Umenitengenezea mahali pa kujificha, uso wangu nisiaibike.
Mwamba wenye mwamba imara, mwamba imara, kwako nitajificha, maji na damu, mwamba imara. Yesu nipe
Jambo la kwanza, shukrani kwa yaliyopita. Na fungu ambalo linajenga sehemu hii ya kwanza ni Zaburi 103 fungu lile la pili. Biblia inasomeka maneno haya: E nafsi yangu, umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Mtunzi wa Zaburi hii au mwandishi wa Zaburi hii anajiambia yeye mwenyewe, anajisemesha yeye akisema kwamba nafsi yangu mshukuru Bwana kwa fadhili zake zote. Tunapoelekea katika misho hii ya mwaka 2024 ambayo tayari tumekwisha fika na tumeanza mwisho mwingine, ukitizama katika nyayo za maisha yako ya mwaka uliokwisha, basi unaweza kuwa na kila sababu ya kujiambia na kujisemesha kwamba umshukuru Mungu. Kuna wengine ambao waliugua kama wewe ulivyougua, lakini maisha yao yalikoma. Kuna wengine walipitia mambo mengi ambayo yamepelekea maisha yao kuwa katika hatua zingine nyingi ambazo hawezi ukazisema. Kwa ujumla, uzoefu wa ukuaji wa kiroho tulioupata katika mwaka uliopita, tunaweza tukamshukuru Mungu. Katika masuala ya afya ya kimwili, katika masuala ya kiuchumi, katika masuala ya mahusiano na mambo mengine kadha wa kadha, unaweza ukaungana na mwandishi wa Zaburi hii na kujisemesha wewe mwenyewe kwamba nafsi yangu umshukuru Bwana, umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, mtu yoyote au mwanadamu yoyote yule ambaye ataweza kutafakari na kuangalia maisha yake yalivyokuwa katika mwaka uliopita, basi hata nyamaza kimya. Hata kama hakupata nafasi ya kutoa ushuhuda, basi ana kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo Mungu amekuwa naye katika maisha ya mwaka uliopita. Na kwa namna hiyo basi, nitumie fursa hii kukuomba wewe uliyeketi hapa jioni hii ya mwaka huu wa 2025, je, unaweza kukumbuka hata jambo moja tu ambalo Bwana amekutendea? Je, unaweza kukumbuka hata jambo moja tu ambalo kama si Bwana usingekuwa hapa leo? Je, unaweza kukumbuka jambo moja tu kama si Mungu huenda usingekuwa shule kama ulivyo leo? Je, unaweza kukumbuka jambo moja tu ambalo kama sio Mungu huenda ungekuwa hospitali jioni ya leo? Je, unaweza kukumbuka jambo moja tu kama sio Mungu huenda mahusiano yako aidha ya uchumba au ya ndoa huenda yangevunjika? Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Na kwa hiyo basi, Zaburi hii ya 103 fungu la pili ni zaburi ambayo ipo katika muktadha sahihi katika siku hii ya leo, tarehe ya kwanza mwezi wa kwanza mwaka wa 2025, na kusema nafsi yangu mshukuru Bwana, na umuhimidi kwa fadhili zake zote, na kwa hiyo hatuna uwezo wa kuzisahau fadhili za Bwana. Jambo la pili, mianzo mipya. Mianzo mipya. Fungu kiongozi katika sehemu ya pili ni Warumi sura ya 12 fungu la pili. Warumi sura ya 12 na fungu lile la pili, neno la Bwana linasomeka kama ifuatavyo. Naam, nianze kuanzia fungu lile la kwanza. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye nini? Yenye maana. Fungu la pili. Wala msizifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Baada ya kumshukuru Mungu na kumhimidi Bwana kwa yote aliyotenda katika maisha yetu mwaka uliokwisha, basi ni swala sasa la kutafakari sasa na muda huu. Je, ninapaswa nifanye nini muda huu na muda huu wa sasa? Kama nilivyosema mwanzo, ni zawadi tu ambayo Mungu ametupatia. Sikiliza, hakuna jambo lolote ambalo tumefanya kuwepo hapa dakika hizi. Ni zawadi ambayo Mungu ametupatia, zawadi ambayo Mungu ameona vyema atupatie kwa neema yake. Kwa hiyo tunaposimama katika mianzo hii ya mwaka huu wa 2025, tuwe na utambuzi kwamba ni rehema za Mungu. Basi kama ndio hivyo, tunapaswa kutafuta upya wa kiroho. Tunapaswa kutafuta upya wa kiroho. Upya huu huanza na mambo haya. Jambo la kwanza, toba na maungamo. Toba na maungamo. Kwa nini? Kwa sababu katika maisha ya mwaka uliopita huenda kuna mahala ulikwama kiroho. Huenda kuna mahala ulikuwa umezembea mambo kadha wa kadha. Huenda katika mwaka uliopita kuna mwiba ulikusumbua, na muda huu na sasa ni wakati muafaka wa kuanza upya. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda wa kuanza upya. Kitabu cha Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza sura ya kwanza na fungu la 9, neno la Mungu linasema kama ifuatavyo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza fungu la 9, Biblia inasomeka maneno haya: tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tunapoanza, naam, tumeanza mwaka huu wa 2025, basi tuanze na mtizamo huu wa toba. Na ndio maana Paulo katika Warumi sura ile ya 12 anatukumbusha jambo hilo kwamba tutoe miili yetu ili tuweze kuwa na ibada yenye maana. Lazima tujitoe. Lakini pia tunapojitoa, tujitoe katika kujikita kujifunza neno la Mungu. Maana yake ni nini? Katika mianzo hii ya mwaka huu 2025, hebu basi tuache neno la Mungu lijenge na litengeneze vipaumbele vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuache neno la Mungu lijenge na litengeneze vipaumbele vyetu na maamuzi yetu.
Tukusudie kabisa kwamba katika mwaka huu wa 2025 basi niishi katika kipaumbele cha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si hivyo tu, tunapoanza mwaka huu basi tuweze kujikita katika maombi kwa ajili ya kukabili changamoto za mbele. Maana na kuhakikishia kabisa katika mwaka huu wa 2025 shetani naye amejipanga akuangushe kwa namna moja ama namna nyingine. Na kwa hiyo tumuombe Mungu sana, tujikite katika maombi ili kukabiliana na majaribu na mbinu za muovu. Tumuombe Roho Mtakatifu aweze kututia nguvu kwa ajili ya kushinda majaribu yote ambayo shetani atayaleta dhidi yetu. Maana bado tuko kwenye pambano kuu. Katika mianzo hii tumuombe Mungu atusaidie tuweze kushinda majaribu yote ambayo shetani ameyapanga tayari. Mungu atupatie uwezo wa kuyashinda. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo tunapoanza mwaka 2025. Naam, tumeanza. Tumuombe Mungu sana atusaidie. Jambo la kwanza nimesema tuanze na toba na maungamo. Jambo la pili, kama nilivyosema, tuweze kujitoa katika kusoma neno la Mungu. Jambo la tatu, tujikite katika maombi tunapoanza mwaka huu 2025. Jambo la tatu na la mwisho. Jambo la tatu na la mwisho, matumaini kwa siku zijazo. Kabla sija kwenda katika fungu hili, mfano mdogo tu. Kuna bwana mmoja anaitwa Kelly. Huyu bwana ni Mkenya, ni miongoni mwa wale ambao wanaitwa motivational speakers. Huyu bwana anasema hivi, kwa nini ndege haina side mirror? Anasema ndege haina side mirror kwa sababu kulingana na mawazo yake kwamba ndege siku zote haina mawazo ya nyuma, ina focus kwenda mbele katika spidi ambayo hana haja ya kutizama nyuma. Sasa tunapoanza mwaka huu 2025, basi tuwe na matumaini mema katika siku zijazo. Yeremia 29:11, Yeremia 29:11, na kwenda haraka, nahitaji kumaliza sasa. Yeremia 29 fungu la 11, neno la Mungu linasema kama ifuatavyo. Yeremia 29 fungu lile la 11, neno la Bwana linasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Katika jioni hii ya kwanza ya mwaka huu, Mungu anatukumbusha kwamba yeye siku zote na daima anawaza kutufanyia mambo mema. Anawaza kutufanyia mambo mazuri. Kwa hiyo japokuwa tunaweza kuwa na mashaka, japokuwa tunaweza kuwa na uoga, bado tunaweza kutumaini ahadi zake kwamba anahitaji atufanyie mambo mema na mambo mazuri. Na kwa hiyo nikutie moyo rafiki yangu mpendwa, katika siku hii ya kwanza ya mwaka huu wa 2025, Mungu ana mpango mwema kwako. Na kwa hiyo usikate tamaa. Songa mbele kama spidi ya ndege, usiwe na wazo la kuangalia nyuma, maana ndege haina side mirror. Pamoja na mipango yako ya kiroho, pamoja na maombi ya dhati, pamoja na utumishi unaopanga kutenda, pamoja na huduma kwa jamii ambayo unapanga kutenda, songa mbele kwa matumaini, ukifahamu kwamba Mungu ana mpango mwema katika maisha yako.
Lakini pia kubali mwito wa Mungu wa kumwamini yeye peke yake na kwa ukamilifu wote, wala usizifuate njia zako mwenyewe. Mtumaini yeye katika kila jambo, maana yeye atakufanikisha. Hata kama njia inaonekana kuziba, yeye atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tazama mbele kwa ujasiri, ukijua kuwa mipango ya Mungu daima siku zote ni mipango mema kwa ajili yako. Tunapoanza mwaka huu wa mwaka 2025, na tufanye hivyo kwa mioyo iliyojaa shukrani, kwa akili iliyofanywa upya na kwa ukweli wa Mungu. Mungu wetu atakuwa pamoja nasi. Hata kama utakuwa na hofu ya kukabili mambo magumu yaliyoko mbele yako, mtumaini Bwana, yeye atakutegemeza. Yeye aliyekuwa pamoja nasi katika mwaka uliopita atakuwa pamoja nasi katika mwaka huu 2025. Bwana na atubariki katika mwanzo wa jioni hii, tarehe hii na mwezi huu, mwaka huu 2025. Basi niwaalikeni tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu, muumbaji wetu na mfalme wetu, ninapenda kukushukuru sana kwa sababu ya wema wako na upendo wako uliotukuka, kwa maana wewe ni mwema na wema tunavyoomba kwa imani ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Bwana awabariki, niwatakie heri ya mwaka mpya 2025.